Sababu unaangamiza maisha ya watu. Kwa levo yangu nikisema jezi fulani mbaya, alafu mtu akaacha kununua, nitakuwa nimemwathiri nani?
Akili kubwa
Nimemwathiri muuzaji ambaye anategemea biashara ya jezi kuendesha maisha yake. Kwa mimi timu ikizindua jezi zao, awe ni mpinzani wangu, awe ni mtani wangu, awe ni adui yangu, jezi zake sizizungumzii kwa namna yeyote ile, na waacha wenyewe wafanye biashara zao, kwa sababu kuna watu ambao hata mimi nawafahamu wananufaika na biashara ya jezi.
Ahmed Ally. Akili kubwa
Kwa hiyo siwezi kuwa sehemu ya kuharibu biashara ya mtu ama kuharibu maisha ya mtu kwa sababu tu nimetaka kumtania, nimetaka kumfedhehesha, kumbe maisha yake yule mtu akaangamia.
Ahmed Ally. Asante sana, asante sana. Bana, huyu jamaa sijui nimzungumzieje. Huyu jamaa ni akili kubwa sana. Unajua Ahmed Ally, sijui unajua, kwa mimi navyoichukulia Simba kubwa, ilitakiwa mapema sana tuwe na wasemaji wakubwa kama hawa. Unajua msemaji wetu ni mtu ambaye very intelligent, anakuwa ana kitu kinaitwa alama za nyakati. Kuna muda anaweza akaweka utani na kuna muda anakuwa very serious, na kuna muda anaona kabisa kwenye issue ya biashara inatakiwa mtu uende namna hii. Kwa hiyo inaitwa ni alama za nyakati. Ase, big salute big bro, big salute. Mimi najivunia Simba yetu kuwa na msemaji mkubwa sana kama wewe. Keep it up bro, respect.